Karibu mtazamaji wa Choice Sport TV katika update mbalimbali za michezo. Mimi ni Ismail Mshana na tuanzie huko kwenye ligi ya Afrika Kusini. Huko DStv Premiership hapo jana mchezo mmoja wa ligi hiyo ulikuwa ukikutanisha Mamelodi Sundowns na Moroka Swallows umeahirishwa kutokana na madai wachezaji wa timu ya Moroka Swallows kudai mishahara yao. Timu ya Moroka Swallows ndio ambayo imechagiza mchezo huu kuahirishwa kutokana na madai makubwa walionao wachezaji wa klabu hiyo. Kufuatia tukio hilo, mechi ijayo ya Moroka Swallows dhidi ya Golden Arrows ambayo ilitarajiwa kufanyika tarehe 30 Disemba inapelekwa mbele kutokana na sababu hizo hizo za mishahara na madai ya Moroka Swallows. Pia mwenyekiti wa Moroka Swallows David Mogashoa amesema huenda akalazimika kuiuza klabu hiyo baada ya kunyimwa udhamini, lakini ikumbukwe kwamba mdhamini mkuu wa klabu hiyo ni kampuni ya Umbro. Kwenye klabu hiyo sasa bili ya mshahara wa klabu hiyo inafika randi milioni 2 sawa na milioni 571 za Kitanzania kwa mwezi, huku pesa zinazopatikana kutoka PSL ni randi milioni 3 sawa na milioni 312 za Kitanzania. Ikumbuke Moroka Swallows mara ya mwisho kushinda mchezo wa DStv Premiership ni tarehe 8 Novemba, huku akishikilia nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Swali la kujiuliza, je, timu hiyo itaendelea kusalia DStv Premiership kutokana na ukwasi wa kifedha walionao? Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Choice Sport TV. Endelea kusalia nasi kutukuletea update mbalimbali za michezo.